Karibu sana msikilizaji kwenye darasa la utengenezaji wa sabuni ya maji, sabuni nzito kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Multipurpose Soap. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka taasisi ya LODNESS Enterprises ambayo inajihusisha na kuwajengea uwezo watu wengine kuweza kuzalisha bidhaa zao. Subscribe kama unapenda ujasiriamali. Twende pamoja. Hatua ya kwanza utachukua chumvi. Chumvi inayopaswa kutumika basi iwe chumvi ya mawe. Baada ya hapo utachukua silesi au texapon utamimina kwenye jaba tupu kama inavyoonekana. Lakini pia msikilizaji, kumbuka hivi vitu vinaenda kwa vipimo. Kwa sababu hizo basi tuliona ni vema tukaandalie kitabu cha ujasiriamali ambacho kinaitwa Miliki Kiwanda Chako. Miliki Kiwanda Chako ni kitabu ambacho tumekuandikia zaidi ya bidhaa 20 za kiujasiriamali. Miongoni mwa hizo bidhaa 20 ikiwemo hii sabuni ya maji, kuna hand wash, kuna tiles cleaner, kuna shampoo, kuna mafuta mgando, kuna lotion, na bidhaa zingine kama window cleaner, glass cleaner, na kadhalika. Lakini msikilizaji, baada ya kuchanganya chumvi pamoja na siles, kitabu chenyewe ni hiki hapa msikilizaji, tumeona tukusogezee hapa mbele uweze kukiona kwa uzuri zaidi. Miliki Kiwanda Chako kimeandikwa na mimi Mwalimu Almasi, na nimekiandika katika mpangilio mzuri wa malighafi, idadi yake, vipimo vyake na procedure zote, hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho ya uzalishaji hata ufungashaji. Kwa ukipata kitabu hiki msikilizaji, ni vizuri ukatutext WhatsApp kupitia hizo namba za 0783 500 971, utajipatia nakala yako popote ulipo, za PDF au hard copy. Inapatikana katika mifumo yote miwili. Lakini kama unahitaji kuingia katika madarasa yetu kupata utaratibu, tutext kupitia hizo namba za WhatsApp za 0783 500 971. Karibu sana kwenye ujasiriamali. Sasa twende pamoja, angalia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, hakika kuna kitu utajifunza. Msikilizaji, hapo nimeweka siles kwenye huo mkorogo pamoja na chumvi. Chumvi inaitwa sodium chloride kwa jina lingine, na siles kwa jina lingine inaitwa Texapon, Ungarol, lakini wengine pia wanapenda kuita Ungarol au Ungarol. Mwingine anaweza kusema Ungarol, lakini mwingine anaweza kusema Silesi, hapo hapo mwingine anaweza kusema Texapon. Kwa hiyo itategemeana na hawa watu wanapenda kuita jina gani. Hivi vitu vinatumika kwa vipimo msikilizaji, ndio maana tumekuandikia hicho kitabu kwa ajili ya kukupa mwongozo, au ukiingia katika madarasa yetu pia utapata mwongozo. Baada ya kuchanganya mkorogo wa silesi pamoja na wa chumvi, hatua ambayo itafuata nitaanza kuchota jagi moja la maji, then ninamimina katika huo mkorogo na ninakoroga kuelekea upande mmoja kama inavyoonekana katika video hii ya siku ya leo. Msikilizaji, unaweza ukafanya fursa hii, yamkini hauna kitu cha kufanya, chagua ujasiriamali. Utaenza bidhaa zako, jifunze vizuri, hakikisha kwamba umebobea katika kile ambacho unakifanya. Kama hujabobea basi karibu uingie madarasani kwetu ili tukufundishe, na unapoingia kutengeneza bidhaa basi utakuwa unatengeneza bidhaa bora ambayo itaenda kuwanufaisha watumiaji na kupanua soko lako pia, kisha kumudu kipato chako. Kwa hiyo tunaendelea na zoezi letu, tunachota jagi moja kila baada ya dakika moja, then tunamimina kwenye mkorogo na tunaendelea na ukorogaji kama kawaida. Ukorogaji ni kuelekea upande mmoja. Baada ya kuona mkorogo umekaa vizuri, tunachukua jagi lingine tunamimina hapo. Umesoma, una ajira, ndio ujasiriamali unaweza ukafanya kama kitu cha ziada. Sio lazima kwamba ufanye kwa kuwa hauna ajira. No, fanya hata kama una ajira, lakini ukapata kipato chako cha ziada. Baada ya hapo tunamimina citric acid kwa ajili ya kutunza sabuni yetu ikae muda mrefu, na hii ndio ambayo inatupa expire date kwamba bidhaa yetu itakaa muda gani ndipo i expire. Lazima tuweke citric acid au sodium benzoate, ziko nyingi. Na baada ya hapo tuna apply glycerin. Hii glycerin kwa nini tunaweka? Tunaweka kwa sababu tunataka mtumiaji akitumia sabuni yetu asipauke mikono yake baada ya kumaliza matumizi, abaki na hali yake unyevunyevu vizuri kabisa, mikono yake isikakamae wala kupauka. Baada ya hapo tunaweka perfume. Perfume nzuri msikilizaji, tumia perfume za matunda kama lemon, strawberry, orange na lavender. Perfume zingine ziko nyingi sana. Ukiingia madarasani kwetu utajifunza zaidi, utapata elimu zaidi, ili unapoingia kuzalisha bidhaa zako utazalisha bidhaa ambazo zina ubora mzuri kabisa. Baada ya kufikia hatua hii msikilizaji, utachukua maji pembeni kwenye ndoo kiasi. Zeni katika hii ndoo ndogo tutamimina soda light. Na msikilizaji, kumbuka kwamba soda light inatumika hata kutengenezea sabuni za unga. Yes, wanatumia soda light.
Na hapa pia kwenye sabuni ya maji pia tunaitumia. Na kwani tunaitumia? Tunaitumia kwa ajili ya kuneutralize sulfonic acid. Tuna hiyo acid ya sulfonic ambayo tunaimimina hivi punde. Hiyo hapo nyeusi hapo, muda sio mrefu naichukua na kuimimina. Hiyo hapo ni kemikali na ni kali zaidi. Kwa hiyo ili kuifanya isimwathiri mtumiaji yale makali yake, lazima tuineutralize. Yaani lazima tuitengenezee kitu ambacho kitakuwa kinapooza. Na kitu ambacho kitakuwa kinapooza nini? Ni soda ash ambayo tumeiweka. Zeni baada ya hapo ndo tutamimina sulfonic acid. Lakini kumbuka kwamba msikilizaji, vinaenda kwa vipimo. Hii ni sulfonic acid na reaction yake hapo tumeweka maji kidogo sana kama lita 2.5, lakini unaona kwamba baada ya kumimina sulfonic acid yanazidi kupanda na yatajaa mpaka juu kabisa kama inavyoonekana msikilizaji. Yes. Kwa hiyo ukifahamu kemikali ukajifunza vizuri, hata wakati wa uzalishaji hautapata changamoto yoyote. Kwa karibu sana kwenye Ujasiriamali ni Ajira, au jifunze, upate kitabu kutoka kwetu, uingie katika madarasa yetu, zeni uwe na knowledge ambayo itakusaidia katika uzalishaji wa bidhaa yako. Baada ya hapo msikilizaji, utakoroga kwa dakika ambazo zinatakiwa. Zeni utaongeza na maji ambayo yalikuwa yamesalia, utakoroga kwa dakika 10 mwisho, zeni utafunika sabuni yako itakuwa imekamilika, ila utasubiri kama masaa 3 mpaka 4 ili ishushe povu, ndipo utaanza kufungasha bidhaa yako. Na itakuwa iko vizuri, ina povu nzito na inanukia vizuri. Karibu sana darasani. Lakini tumekuandalia hicho kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira. Hiki sasa tumekuandikia sabuni za miche, sabuni mbalimbali za miche, sabuni tiba, sabuni za kuogea, sabuni za magadi. Karibu sana ujipatie kitabu hiki, kitakusaidia sana.